Asubuhi ya leo tunajivunia uhai, afya, pumzi, mema ambayo Mwokozi anazidi kututendea katika maisha haya. Tunayo kila sababu ya kuweza kushukuru kwa kuwa Bwana ni mwema kila wakati. Hakika wema wake unazidi kufanya mema ambayo ni mazuri tena sana katika maisha yetu. Popote ulipo pale na kusabahi kwa jina la Yesu Kristo, a very good morning to you na karibu tena sana. This is Samaritan FM 88.3. We have a simple promise to do what is right. Na natumai kwamba umeamka vizuri, ubuheri wa afya popote ulipo pale. Mungu anakusaidia na kutendea mema, anazidi kufanya yaliyo mazuri tena zaidi, kwamba it is another day, another opportunity, another chance, another encounter in life, another time to be grateful because our Lord has given us breath again and again, the breath of life we have it today. Tunapumua, tunayo pumzi, uzima tunao, afya tunao, yote ametupendelea asubuhi ya leo. Okay, kwa hivyo popote pale ulipo, kumbuka kwamba this is Samaritan FM 88.3. Tuko nayo ahadi ya kutenda wema kila wakati, and with that simple promise to do what is right. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii hapo Facebook 88.3 FM Radio Samaritan, pale Facebook ni 88.3 FM Radio Samaritan, and then ukija hapa katika mtandao wa YouTube ni 88 The Samaritan Media, The Samaritan Media, alafu pale TikTok SamaritanFM, na inakuwa ya baraka tena zaidi. Nambari ya mazungumzo ni 0768946252, 0768946252, ikiwa ndio nambari ya mazungumzo. Sawa sawa. A very good morning to you. My good name is Delvis Olinga. Natumai na taraji umzima na buheri wa afya. I greet you in the name of the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii ya leo ikiwa ni siku nzuri kabisa. Arise and shine. Inuka uangaze. Nuru yako imekuja. We have seen the light today because Jesus, who's the light of the world, has given us another chance to explore and be happy in him always. Kumbuka Filipi 4:4 asema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Sawa sawa, na furahi katika Bwana siku zote. Anavyosema tufurahi, basi tukazidi kufurahi ndani yake, kwa kuwa yeye ni mwema na anatenda yaliyo mazuri tena sana. Sawa sawa. Kwa hivyo right now, considering the fact that it is on a Friday, kila siku ya Friday huwa kwamba ni siku ambayo sisi hufanya maombi hapa asubuhi ya leo. So today tutakuwa naombea vipengele kadhaa kadhaa. Today will be dwelling in prayer kidogo, pia tukiangalia zile sections and sehemu mbalimbali ambazo tutakuwa naziangazia angazia asubuhi hii ya leo. So first thing first, I think we should just start and move forward as it is supposed to be, because I understand that our God is so good. He has given us this breath of life, and we have every reason to be happy in him because tunayo pumzi, tunayo afya. Kwa hivyo tunashukuru asubuhi ya leo. Kwanza asubuhi ya leo we are so thankful for the breath of life. We are so thankful for the protection that we have got, the Lord has given us through the night. Usiku wote amekuwa nasi, ametulinda, ametuhifadhi, kama Biblia inavyosema, na atakuagizia malaika wake wakaweze kulinda. Ya tunashukuru kwa hilo, kwa kuwa Bwana umetenda aliyo mema, na sifa na utukufu ziweze kurejelea kwa kuwa wewe ni mwema, hakuna kama wewe, kwa sababu unayoyatenda katika maisha yetu ni mazuri sana. Kutupa pumzi, kutupa afya, jamani, ni mambo ambayo tunajivunia sana. Kwa hivyo jina lako lizidi kutukuzwa, tazidi kusifu tukisema vile ulivyo mwema siku zote. Wewe ni mwema Mwokozi, unatutendea yaliyo mazuri tena zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hivyo leo hii nataka kwanza tuanze na swala la kuondoa wasiwasi. Najua kwamba wasiwasi huwa ni mwingi sana, yani unakuwa pata kwamba kuna anxiety ama wasiwasi unakuwa ni mwingi sana katika maisha. Saa zingine tuko so worried kuhusiana na mambo mengi sana, lakini asubuhi ya leo tunataka tuseme tunakataa Hiyo hali ya wasiwasi katika maisha yetu, tunakataa hiyo hali ya uoga, tunakataa hiyo hali ya kutoamini asubuhi ya leo, kwa kuwa Biblia inatuambia katika Mathayo 6:25 kwamba therefore I say to you, do not worry about your life, what you will eat or what you will drink, nor what your body, what you will put on. Is not life more than food and the body more than clothing? Right? Mathayo, Yesu anazungumza hapa, anasema kwamba tusijisumbukie tutakula nini, tutavaa nini, ya kesho nini nini. Asema kwamba haya yote maisha si ni muhimu sana kuliko hata chakula, na pia mwili wako ni muhimu sana kuliko hata mavazi ambayo utavaa. Kwa hivyo tunakataa hiyo spirit ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu Yesu mwenyewe anatuambia kwamba we should not be worried, we should not therefore be in a worry or about our lives, be in a worry about what we'll eat, what we'll drink, because he is the provider. Yeye anajua, because nasema kwamba anakujua vizuri sana. Kiganjani mwako ameweza kuchora, kiganjani mwake, ameweza kuchora, anajua hata hesabu ya nywele zako, na kwa hivyo hata leo kufika siku ya leo alijua kwamba utafika na yatakuja kufanyika vile yanavyofanyika leo hii. Kwa hivyo we want to refuse that spirit ambayo inakuja na kutupa kitu kinaitwa anxiety na inaleta wasiwasi sana katika maisha yetu, na kwamba tunaanza kuwa na wasiwasi, tunakuwa na wasiwasi sana na tunasahau kwamba kunalo neno la Mungu ambalo linatuhakikishia kusimama imara na kuweza kuinuka na kutokuwa na wasiwasi. Kwa hivyo asubuhi ya leo unaweza paza tu kinywa chako useme, oh, leo hii hiyo spirit ya kuwa na wasiwasi na ikataa katika jina la Yesu Kristo. Naalika spirit ambayo inanipa hope, inanipa tumaini kwamba kila kitu kinachotokana na wasiwasi katika maisha yangu asubuhi ya leo na kikatiza. Asubuhi ya leo sitaamka na wasiwasi, bali naamka na ujasiri nikijua kwamba Mwokozi wangu ananiambia nisije nikawa na wasiwasi juu ya maisha, nisije nikawa na wasiwasi juu ya kile nitakula, nisije nikawa na wasiwasi juu ya kile nitakunywa, nisije nikawa na wasiwasi ati nitavaa nini, mwili wangu utakaa vipi. Bwana wangu, Mungu wangu aliyeniumba ananijua vizuri na ananiambia kwamba niweze kumtafuta kwanza. I should seek first his kingdom and his righteousness, na mengine yote nitazidishiwa. Kwa sasa I'm focused on seeking the kingdom of God so that hayo mengine yakaweze kuletwa katika njia inayofaa. Maana yeye aliye na mipango mizuri ananijua, yeye aliye na mipango mizuri ananielewa, yeye aliye na mipango mizuri anazidi kuniambia nisije nikawa na wasiwasi kuhusiana na maisha haya, kwa kuwa yeye anajua mawazo yake kwangu ni mazuri, mipango yake ni mizuri juu ya maisha yangu. Kwa hivyo wewe roho wa kunipa wasiwasi na kukataa katika jina la Yesu Kristo kwamba hautanisumbua, hautanitawala. Leo hii nainuka nikiangaza bila wasiwasi katika maisha yangu, nikijua kwamba Bwana aliyeniumba ana sababu ya kuniamsha siku ya leo, ana sababu ya kunipa afya siku ya leo. Kwa hivyo sitakuwa na wasiwasi juu ya kile nitakula, juu ya kile nitavaa, juu ya kile nitafanya, juu ya kile mambo haya ambayo nayaona, lakini kwa sababu ninalo neno linalonitia moyo asubuhi ya leo, naamua kusimama imara na kuondoa wasiwasi juu ya maisha yangu. Nataka mawazo ya Yesu yanitawale, nikatawaliwe na mawazo ya kumjua Mungu zaidi, kwamba mawazo yaliyo ya negativity yanayonifanya kwamba nianze kufikiria jinsi ambavyo mimi si bora, na yakataa katika jina la Yesu Kristo. Nakaribisha mawazo mazuri, mawazo yanayoendana na neno la Mungu, mawazo ya kumjua, intimacy with God, bali nakataa kila mawazo yanayonifanya kwamba wasiwasi unijae, nikaweze kujiona kama siwezi, nikaweze kujiona mimi ni bure. Yale mawazo ya kujikompea na wengine na kuwaona kwamba wako juu kuniliko, kisha naanza kuwa na uwivu ndani ya moyo wangu, nakataa asubuhi ya leo. Nakaribisha neno la Bwana liweze kutawala mawazo yangu. Kila ninapofikiria kile Nitakachokula. Nakumbuka kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 kwamba nisije nikawa na wasiwasi kuhusiana na maisha yangu, bali niweze kutafuta uso wa Mungu ili kwamba yeye atazidi kunizidishia yale ninayoyahitaji. Anasema hata kabla sijaomba anajua kwamba kile ambacho atanipa. Najua wasiwasi kitu kibaya sana. Sema kwamba sasa leo nimekula, kesho itakuwaje? Anasema kwamba tusijisumbukie na maisha yetu sana, pia tusiangalie takula nini, tavaa nini na tutavaa nini katika miili zetu. Kwa hivyo hayo mawazo ya kujisumbukia na kuwa na wasiwasi tunayakataa in the mighty name of Jesus Christ. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba chochote mtakachoomba kwa jina langu, aminini mtapata. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu sana. Na kwa hivyo hayo mawazo ya kuwa na wasiwasi, unaamka na wasiwasi, unaamka na uchovu, that spirit of tiredness we rebuke you in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya kufanya watu waamke wakiwa na uzembe, uvivu, kuchoka, we rebuke you in the name of Jesus Christ. Yes, kwamba asubuhi ya leo tunatangaza pia Mungu atusaidie tukaweze kusikiliza sauti yake, kwamba asubuhi ya leo na siku ya leo tunajifunza kusikiliza sauti ya Mungu, maana katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27 kufika 29 Biblia inasema, my sheep hear my voice and I know them and they follow me and I give them eternal life and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand. 29 My Father who has given them to me is greater than all, and no one is able to snatch them out of my Father's hand. Kwamba anasema kwamba kondoo wake husikiliza sauti yake na anawajua na wanamfuata. Anasema kwamba atawapa maisha ya milele na pia hakuna vile ambavyo watakufa kwa sababu ni kondoo wake, na hakuna mtu ambaye atawapokonya, maana ni kondoo wake. Yeye ni mchungaji wetu. Anasema pia babake aliye juu mbinguni atatuhifadhi. Anasema kwa kuwa yeye ni mkuu zaidi kushinda vyote, na anasema kwamba hata hakuna mtu ambaye atapokonya hawa kondoo kutoka mikononi mwa baba yake. Kwa hivyo asubuhi ya leo tuombe Mungu, tumwambie Mungu leo hii na siku zote tunapozidi kutafuta uso wako, tunaomba jamani ukatusaidie kuweza kusikiliza sauti yako, kwamba sauti yako inaponena nasi tukafunguke masikio, tukasikie unasemaje kuhusu maisha yetu, tukasikie unasemaje. Maana unasema pale katika Yohana 10:27 kwamba my sheep hear my voice, kwamba wanasikia sauti yangu na anatujua. Anatujua. Nasema kwamba na wanamfuata, wanamfuata. Kwa hivyo tunaomba asubuhi ya leo, wakati tunasikiliza sauti yake Yesu, wakati tunasikiliza sauti yake Mungu asubuhi ya leo, anapotusaidia katika kusikiza sauti yake, anasema kwamba tukimfuata tutapata maisha ya milele, na hakuna yeyote yule ambaye atatupokonya kutoka mkononi mwake, hakuna yule atatupokonya kutoka kwa mkono wa Baba yake. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunasikiliza sauti ya Bwana. Nasema Mungu tusaidie katika kusikiliza sauti yako, kwamba katufungue masikio yetu ya ndani, yale ambayo yamezibwa na mambo ya dunia hii, mambo ambayo masikio ambayo yamezibwa na vitina vya dunia hii, masikio ambayo yamezibwa na taarifa zinazoleta vita miongoni mwa jamii, yale ambayo yamezibwa na vitu vinavyosababisha kutokuwepo na amani katika jamii hii, yale ambayo yamezibwa kutokana na vitu ambavyo havisaidii, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunakaribisha mambo yaliyo mazuri, sauti iliyo ya Mungu, kwamba tutasikiliza, tutasikiliza, tutasikiliza. Na Baba unatusaidia katika kukusikia wewe, katika kukusikia wewe, kwamba kuanzia leo unatufungua masikio yetu ili kwamba tukakusikilize, tukasikilize neno lako, tukasikilize unayosema, tukasikilize unavyotuamuru tukafanye, tukasikilize na amri zako tukaziweke, kwa kuwa Baba, Biblia inasema kwamba wale wanaosikiliza sauti yako watapokea maisha milele, na wanapofika katika ufalme wako hakuna yoyote ambaye atawapokonya kutoka katika kiganja chako. Yehova, sisi ni wako, we belong to you even as you give us the hearing power. Tunashukuru Jehova kwa kuwa unanena nasi na utazidi zungumza nasi, so that we can take heed of what you are telling us, kwamba tukaweze kufuata, tusitende tu mambo juu ni kutenda, bali tutende kwa sababu Ukinena nasi. Oh Jehova, tupe nguvu za kusikiliza sauti yako, katufungue masikio yetu ambayo yamezibwa na mambo ya ulimwengu huu, ambayo yamezibwa na patterns za ulimwengu huu, kwamba amezibwa tusikusikilize, ila leo tunaomba ufunguo wa masikio yetu, ili kwamba tukakusikilize, tukafuate kanuni zako, tukasikie neno lako, kwa kuwa Jehova wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe. Mungu wetu mwaminifu sana, sema kwamba teach me how to recognize your voice, kwamba nikaweze kuelewa sauti yako inasema nini, how to follow you faithfully every day, nikasikilize, nikawe na kukutafuta kila siku kwa uaminifu unaoenda kwa njia iliyo nzuri tena zaidi. Train my heart to stay. Speak Lord. Oh, make me attentive and responsive to your voice. Oh, nisaidie Mwokozi. Increase my perception so that I do not miss your voice in any way you choose to speak. Baba, unazungumza kwa njia nyingi na masikio yetu yamezibwa, ila leo hii tunaomba ufunguzi tukaweze kusikiliza yale unayotufunza, yale unayozungumza, yale unayotuonesha, ili kwamba tusipotee, ili kwamba tuzidi kuendelea na kutenda yaliyo mazuri. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo mstari wa pili ama sura ya pili mstari wa 7 kwamba he who has an ear let him hear what the Spirit says to the churches. Give me the spiritual ears to hear what the Spirit is saying to me personally in this season, kwamba nikasikilize yale unayoyasema, yale unayonionya, nisije nikayafanya, kwa kuwa neno lako linasema kwamba tukasikilize. Yule aliye na masikio na akasikie. Kila hali ya kufungwa kwa masikio yetu, Jehova, kafungue, katuonyeshe jinsi ya kusikiliza, na pia tukajifunze kutoka kwako, ili kwamba chochote unachokisema kisije kikatupita kama upepo tu, bali Jehova tukalisikie na tukaweze kuweka katika mioyo yetu, kwa kuwa Jehova unayotuwazia ni mazuri na unataka tukusikilize ili kwamba tukakuelewe zaidi. Fungua roho zetu tukakuone Jehova ukitenda yaliyo mema, ukitenda yaliyo mazuri. Maana unasema tunaposikiliza wewe unatujua na pia tutakufuata. Na unasema tutapata maisha milele na tutazidi kunawili, hatutakufa, tutaishi. Na unasema kwamba tutazidi kukaa katika mkono wako na hata hakuna yote ambaye ataweza kutupokonya. Unafungua masikio yetu asubuhi ya leo, unafungua masikio yetu Jehova, ili kwamba tukakusikilize. Sema kwamba Mungu ni roho. Yohana 4 ukisoma 23, 24 anasema but the hour is coming and now is when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth, for the Father is seeking such to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. Kwamba kuna kuja na saa ambao waabudu halisi watamwabudu Bwana kwa roho na kweli, kwa sababu Mungu anawatafuta wale walio waabuduo halisi ambao watafanya vile kwa roho na kweli. Na Biblia inasema pale katika Yohana 4 mstari wa 24 kwamba Mungu ni roho na wale wanaomwabudu basi lazima waweze kumwabudu katika roho na kweli. Kwamba kama Mungu ni roho na sisi tunaomwabudu wanasemekana kwamba tusimwabudu kimwili. Kwa hivyo leo hii tunakataa mambo yote ya kimwili, all kind of carnalities ambayo tunatumia katika kumwabudu Mungu. Tunakataa na tukikaribisha Roho wa Bwana, kwamba Bwana akatufunze jinsi ya kumwabudu katika roho na kweli, kwamba tusije tuka kuwa conformed to the patterns of this world, bali tuwe transformed, tukaweze kuelewa kwamba waabuduo halisi ni wale wanaomwabudu Bwana kwa roho na kweli, kwamba Roho wa Bwana kashuke katika maisha kila mmoja, ili kwamba tunapoabudu Mungu wetu iwe kwamba ni kwa roho, kwa sababu Mungu ni roho. Na tuelewe kwamba wakati tunafanya worship, wakati tunaabudu, it is centered to our God, it is centered to our God, bali si mwanadamu. We are not doing it for pastor, we are not doing it sijui kwa nani, we are not doing it for our kids, we are not doing it for our husbands and our wives. No, we are doing it for God. That's why the Bible is saying kwamba wale wanaomwabudu Bwana, kwa sababu Bwana ni roho, waweze kufanya vile kwa roho na kweli. Kwamba leo hii tunaomba Mungu akatuongoze katika sifa na ibada zetu zote zikaweze kuwa centered kwa kumwabudu Bwana, bali isiwe kwamba tunafanya hivyo tukaonekane. Maana Mathayo mstari wa sita sura ya 6 mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba na tunapofanya mambo tusifanye mambo ili kwamba tukaonekane tunayafanya, bali tuweze kutenda kwa sababu Roho wa Bwana anatuongoza. Kama alivyoshuka wakati wa Pentekoste, akashuka watu wakazungumza kwa ndimi, watu wakajazwa na Roho Mtakatifu na nguvu ambazo ilitoka kwa Bwana. Hivyo ndivyo Yesu anavyosema kwamba waabudu halisi watamwabudu Bwana kwa roho na kweli. Roho wa Bwana Yesu kasema atatuachia msaidizi, na tunaye Roho anayetuongoza katika kuabudu Mungu wetu. Ila tunaomba asubuhi ya leo huyu Roho asije katuacha, huyu Roho asije akachoka, huyu Roho asije akazimia, na tupate nguvu za kumridhisha huyu Roho ili kwamba asizimie ndani yetu, tukainuke katika kuabudu kwa roho na kweli. Bwana unatusaidia asubuhi ya leo, maana neno lako linasema kwamba wewe ni Roho na wanaokuabudu yapaswa kwamba ufanye vile kwa roho na kweli. Unatusaidia katika kukuabudu kwa roho na kweli, tukielewa kwamba kuabudu kote tunakofanya ni kwako wewe, bali si kwa mwanadamu. Hatufanyi kwa sababu tunataka kuonekana, na kama kuna spirit yoyote inayosababisha tuabudu kwa kutaka kuonekana, tunaipinga katika jina la Yesu Kristo, tukialika uwepo wako kashuke kila mara, uwepo wako kashuke kila mara, ukatuongoze katika kufanya hivyo na kweli, kwa sababu tuelewe kwamba hizi sifa na ibada zinakuwa ni zako, bali si zetu. Tunavyofanya vile, tunafanya hivyo kwa sababu tunakutendea, maana tuliumbwa tuweze kukuabudu kama neno lako linavyosema, wewe ni Roho. Utatusaidia kukuabudu katika roho na kweli. Mungu wetu, asante sana. Wakati pia tunafanya vile, tuombe Mungu akatufungue macho yetu tuone. Kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu, lakini tumezibwa macho, ila Bwana atufungue macho tukaweze kuona. Atufungue macho tukaweze kuona, atufungue macho tukaweze kuona. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17 18, Biblia inasema, and Elisha prayed and said, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Then the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire all around Elisha. So when the Syrians came down to him, Elisha prayed to the Lord and said, Strike these people, I pray, with blindness. And he struck them with blindness according to the word of Elisha. Wow. Yani hapa hivi ilikuwa kwamba ni vita, na Elisha akakuwa na kijana fulani pale. Kwa hivyo kijana yeye hakuwa amefunguliwa macho, anaona kwamba maadui wanakuja kuangamiza, lakini yale ambayo Elisha anaona kwamba kuna jeshi la Mungu ambalo linakuja kuwakinga, na kwa hivyo akaomba Mungu amfungue huyu kijana macho ili kwamba aone jinsi ulinzi wa Mungu uko juu yao. Na alipofunguliwa macho, Elisha akaomba kwamba wale maadui Assyrians wakaweze kupigwa na upofu, na Mungu akaweza kuwapiga katika hali hiyo. Yani wakati tunaamini Mungu anatenda, na wakati tunaomba tufungue macho, tutaona yale makubwa anayotutendea ambayo labda tumefungwa macho hatuoni. And that's why some of us are not grateful, kwa sababu hatujafungua macho yetu kuona vile ambavyo Mungu anatusaidia, kwa sababu hatujafunguliwa macho yetu kuona jinsi ambavyo Mungu wetu anatupangia mazuri. Asubuhi ya leo tunaomba kwamba kila mmoja asubuhi ya leo akafunguliwe macho yake ili kwamba akaone vile ambavyo Mungu anamtetea, jinsi ambavyo Mungu anamlinda. Labda macho yako yamefungwa na kazi za muovu, ili kwamba usije ukawa grateful katika maisha haya. Kila mara unajiona duni, lakini haujui kile ambacho Bwana anakutendea katika maisha yako, haujui kile ambacho Mungu anakufanyia katika maisha yako. Kwa hivyo asubuhi ya leo mwambie tu Bwana, nataka unifungue macho yangu ili kwamba nikaweze kuona, nisipigwe na upofu na adui. Adui Yasinifanye nikakosa kuona mazuri unayonipangia. Maana kitabu kinasema pale katika Yeremia 29 mstari wa 11 kwamba mawazo yake ni mazuri, anatuwazia mawazo mema, si ya mabaya, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Na hatuwezi kuelewa hilo kama macho yetu yamefungwa. Na kwa hivyo alifunguliwa macho ndugu yule, na aliyoyaona alishangaa, kwa sababu hakuwa ameona. Labda adui anatufunga macho ili kwamba tusije tukawa grateful, tukaja tunanungunika tu kila wakati, tunakuwa na wasiwasi katika maisha kila wakati, tunakuwa na hali tu ya kukataa na kusema kwamba tumeachwa, tumetelekezwa, lakini Bwana anayofanya katika maisha yetu ni mazuri. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunafunguliwa macho tunapomwomba Mwokozi kwamba akatufungue macho yetu ili kwamba tukaone yale anayotutendea katika maisha yetu. Bwana wangu, Bwana wangu, asubuhi ya leo labda nimezibwa macho yangu nisione unayoyatenda katika maisha yangu, ila naomba ukaweze kunifungua macho kama ulivyofungua yule kijana aliyekuwa na Elisha, akaona jinsi ulivyokuwa umetuma jeshi lako kwenda kupigana nao. Najua Jehova, neno lako linasema kwamba utatupigania na sisi tutanyamaza kimya, na hatuwezi amini hilo kama macho yetu yamefungwa. Kuna vita tunavyopigwa na wewe unapigana, lakini kuna vile ambavyo saa zingine tunakosa kuwa na shukrani kwa sababu tumefungwa macho, hatuoni, macho yetu yamezibwa. Ila Jehova, leo hii unatufungua macho yetu ili kwamba tukakuone zaidi na zaidi, na wakati unatushindia tunashukuru kwa kuwa Jehova, huo ndio mambo yako ambayo unafanya kila wakati. Ukamfungua macho ndugu yule, na alipoona neno la Elisha akalisema kwamba kapige maadui na upofu, wakaweza kupofuka. So kijana akafunguliwa macho, na wale ambao hakuwa wanaona sasa ndio wakapofushwa, kwamba maadui wangu na wapigwe na upofu katika jina la Yesu Kristo. Wanaonifanya nisione kazi unayofanya katika maisha yangu wakapigwe na upofu katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Jehova unafungua macho yangu nikakuone, nikakutazame. Hey, kabla Bartimayo amuone Yesu alikuwa amefunguliwa macho tayari. Aliona Yesu mwana wa Daudi, hakuona Yesu Mnazareti, kwa sababu kulingana na vile historia ilikuwa, Mnazareti si mponyaji. Leo hii tufungue macho tusione tu Yesu Mnazareti, tuone Yesu mwana wa Daudi, Yesu mponyaji aliyenenwa na manabii. Manabii Isaya akizungumza kuhusiana na makubwa yake, Yesu mwana wa Daudi. Katika hiyo hali katufungua macho yetu tusione tu maovu, tusione tu yani mambo ambayo hayafurahishi, bali tuone mambo yanayosababisha kwamba tukainuke katika ufalme ulio mzuri tena zaidi. Yes, ombi la kufunguliwa macho. Labda tumezibwa sana macho yetu ili kwamba tusione yaliyo mema ya Bwana. In that kind of way we can never be grateful. Kwa sababu kila mahali tunaona tu yani ni kufeli. Hey, tukafunguliwa macho tuone success ambayo iko mbele yetu. Tukafunguliwa macho tukaone mipango ya Mungu iliyo mbele yetu. Hatuwezi kuona mipango ya Mungu na katika siku zetu za mwisho tuwe na tumaini kama macho yetu yamefungwa. Bado tutakuwa na ile doubt. Bado tutakuwa na ile doubt. Lakini tukifunguliwa macho basi. Naambiwa kwamba Tomaso aliambia lazima niguze kwa alama, kwa sababu macho yake yalikuwa yamefungwa. Lakini wakati Yesu kaonesha pale alama ya msumari, ndio akafunguliwa macho akasema, oh, kumbe ni ukweli amefufuka. Tufunguliwe macho tuone kabla tuanze kuwa na ile hali ya kusema hapana, sio hivyo. Tayari tuwe tumeona katika macho ya kiroho. Macho yetu ya kiroho pia kafunguliwe ili kwamba haya mambo tukayaone kabla ya kuyaona, na Mungu atatenda na anafanya hayo. Then ombi jingine ambalo tutamalizia nalo ni ombi la shukrani. Ombi la shukrani kwa sababu haya yote tunaamini kwamba anatendeka kwa sababu Mungu anayetupa afya na pumzi tena ameweza kutuwezesha tukaone siku ya leo. Kwa hivyo tunashukuru. Popote ulipo pale utamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa uhai, utamshukuru kwa jamii yako, utamshukuru kwa mengi anayofanya. Kama uko na kazi unamshukuru, kama una kazi pia mshukuru kwa sababu tayari atakupa kazi. Okay? Unasema kwamba saa zingine kama vitu havipo, unashukuru kwa hivyo vitu kwa sababu Yeye tayari anajua ataleta wakati upi. You know, many are the plans of men but the purpose of God prevails. Sisi tunaweza kuwa natamani unataka hiyo kazi, kumbe ameipanga hiyo kazi inakuja baada ya miaka 5, baada ya miaka 5. So you are just passing through a desert, ili kwamba wakati utafika wakati amekuprepare. In this desert unajifunza jinsi ya kusave. In this desert unajifunza jinsi ya kutumikia pesa. Ukipata pesa unajua jinsi ya kumanage na kadhalika na kadhalika. In this kind of desert unajifunza maombi. Na kwa hivyo pia atakapokubariki na hiyo kazi usimwache ati sasa kwa sababu umepata kazi ukuwe busy sana ukose kutekeleza majukumu yake pia pale. So God works in miraculous ways, kwamba unaweza kuwa una kazi sasa hivi lakini amekupangia. Kwa hivyo leo hii tunashukuru hata kwa hiyo kazi ambayo hauna, kwa sababu tayari anajua ana mipango mizuri juu yako, na ukiwa na imani bila shaka anazidi kukuponya. Tunashukuru kwa hiyo afya, hata kama sasa hivi unaumwa na kichwa, anajua atakuponya, maana Biblia inasema aponyaye magonjwa yako yote. Mungu mwaminifu sana, atakuponya. So we are so grateful about this day, na pia tunashukuru kwa sababu ya mema anayotutendea. Kwa hivyo inua tu kinywa chako asubuhi ya leo, sema Baba, nakushukuru mwanzo kwa uhai asubuhi ya leo, na kushukuru kwa watoto wangu, na kushukuru kwa kazi yangu, na kushukuru kwa ndoa yangu, kizazi changu nikibarikiwa, familia yangu imeinuliwa, na kushukuru kwa huyu mzee, na kushukuru kwa huyu mke wangu, na kushukuru kwa watoto wangu, na kushukuru kwa kila mmoja Jehova ambaye umenipa katika maisha haya. Asante Jehova kwa kuna walinda, kwa kuna wainua, kwa kuna zidi kuwatendea yaliyo mazuri. Baba, sifa zote, shukurani zote ni zako, kwa kuwa Mwokozi unayotenda ni mema, unayotenda ni ya baraka, unayotenda ni mazuri. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu unayeinua, wewe ni Mungu unayebariki, wewe ni Mungu unayeponya. Ebeneza, jiwe letu la ushindi. Oh Imanueli, Mungu pamoja nasi katika majanga, uko pamoja nasi japo tutapita katika bonde la uvuli wa mauti. Mimi na jamii yangu hatutaogopa, tutainuka na kuona mkono wako, kwa kuwa tunajua uko pamoja nami. Mimi na jamii yangu tutakutumikia. Yoshua akasema, mimi na jamii yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe utamtumikia nani? Mimi naamua kwamba na jamii yangu hata vizazi na vizazi vitakujua, vitakutumikia, kwa kuwa Bwana uliniumba ni kuabudu. Kwa hivyo jamii yangu nainenea, naitangazia neno lako litainuka. Kutakuwa na makuhani, kutakuwa na watumishi, kutakuwa na wale wataona. Maana Yoeli anasema kuna muda unakuja, watu watatabiri, watu wataona ndoto, watu watainuka, people shall prophesy. Oh Jehova, watu wataona visions katika jamii yangu. Kunainuka makuhani, kunainuka manabii, kunainuka watumishi wako watakaofanya kazi kama Samueli, watakaofanya kazi kama Eli katika hekalu lako. Kunainuka wafalme watakaoongoza kwa uadilifu, kwa neno lako katika njia inayopendeza, kwa kuwa Jehova tayari umepanga na ushajua, kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe. Kwamba this is a thanksgiving prayer because our Lord is so good and anajua tayari, because anasema hata kabla tuombe tayari ashajua. Kwa hivyo hiyo familia yako ashaiona, hata kama haipo sasa hivi, just pray for it because we are working on the things ambazo tunaendana kidogo pia na faith. We have faith kwamba we will prosper. We have faith kwamba we will have good families. We have faith kwamba we will serve the Lord diligently, all right? Kwa moyo wetu wote. So Mungu wetu mwaminifu sana. Alafu pia kumbuka tu wagonjwa wote popote walipo, tunaposema Mungu akawaguse asubuhi ya leo, akawape afya, akawainue, akawatoe katika vitanda hivyo, akazidi kuyeyusha kila aina ya magonjwa, akaguze kila aina ya maumivu, kila aina ya uvimbe unaozidi kuwatesa asubuhi ya leo, unayeyuka katika jina la Yesu Kristo. Jehova analeta afya, anarejesha afya iliyochukuliwa na nzige, inaregeshwa maradufu. Anaitwa nani? Ayubu aliregeshewa. Ayubu aliregeshewa. Vyote vilivyokuwa vimechukuliwa na adui viliweza kuregeshwa. Kwa hivyo hiyo afya ambayo imechukuliwa inayofanya uteswe kutembea kwa hospitali kila mara, tunazungumza neno la Mungu juu ya maisha yako asubuhi ya leo. Amini unapopokea uponyaji wako, kwa kuwa Bwana anakuponya asubuhi ya leo. Bwana anakuponya asubuhi ya leo. Bwana anakuponya asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako mama, pokea uponyaji wako ndugu, pokea Uponyaji wako Baba. Kwa kuwa Mwokozi anakugusa, anaguza hiyo sehemu, anaguza hiyo sehemu hapo mahali unapoumia, hiyo pressure inayokusumbua, oh, fibroids hiyo inayokusumbua, Jehova anaipoa, anaitoa, ulcers, vidonda hivyo anavikausha in the name of Jesus. Tunakunywesha damu ya Bwana, tunakunywesha damu ya Bwana, inaua kila aina ya magonjwa yanayokusumbua katika mwili wako in the mighty name of Jesus. Tunatangaza neno la Bwana, tunatangaza neno la Bwana, tunatangaza damu yake katika maisha yako. May our God heal you today. May our God heal you today. Ukaweze kuwa ushuhuda kwa mataifa. Naamini kwamba anatenda, naamini kwamba anatenda, naamini kwamba anatenda. Asante Yesu kwa kuwa unatenda yaliyo mema, unafanya yaliyo mazuri. Oh Mfalme, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa kumponya mama huyu, asante kwa kuwa unamshughulikia, asante kwa kuwa unamshughulikia, asante kwa kuwa unamshughulikia, asante kwa kuwa unamshughulikia. Wewe ni mwema Jehova, popote ulienda ulitenda mema. Umesema umetupa nguvu, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, kila aina ya misukosuko inayoinuka juu ya maisha ya wanadamu wako. Tunakata misingi yote inayofanya kwamba watu wako wakateseke, wakaumie, yote yanayotoka katika kazi ya mtesi tunakataa na kukatakata every link katika jina la Yesu Kristo. Natangaza damu ya Yesu katika maisha ya kila mmoja. Everybody this morning is covered by the mighty blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Asante Jehova kwa kweli mwaminifu. Asante kwa kuwa umetenda. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu unayetenda. Wewe ni Mungu unayetenda. Asante kwa kuwa umetenda. Asante kwa kuwa umetenda. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Asante Jehova. Asante Jehova. Kwa hivyo unaweza popote ulipo pale unaweza mpa tu Yesu shukrani ya makofi ya shangwe, hata kama ni kigelegele unaweza kumpigia, sema Bwana asante sana, asante sana, kwa kweli ni mwema na anatenda yaliyo mazuri tena zaidi. A very good morning to you. Najua kwamba ni siku ambayo najua saa zingine pia Roho akisema amesema. Unaweza kuwa umepanga vitofauti ama umezoea inakuwa hivi na hivi, lakini when we are guided by the Spirit pia inakuwa nzuri tena sana. So that one imekuwa hivyo, imekuwa ni Friday ya maombi, na bila shaka umeona vile vipengele ambavyo tumekuwa tukiombea ombea, na itakuwa kwamba Mungu amesikia na anazidi kutenda na atakuwa anazidi kutenda katika jina lake takatifu. Kwa hivyo natangaza jina la Bwana juu ya maisha yako, natangaza damu yake juu ya maisha yako, akakuhifadhi, akazidi kutendea mema asubuhi ya leo. Kila aina ya kizuizi kinachokufanya usipenye kule kwingine, tunavunja kila ukuta wa Yeriko katika maisha yako, we break them in the mighty name of Jesus. Alright, Mungu akuhifadhi, akulinde, akuinue asubuhi ya leo, uwe mbarikiwa na akakutendee mema. In the mighty name of Jesus, be blessed.